Ndugu zangu katika iman, Luqmanu rajulun salihun. Luqman alikuwa ni mtu mwema, hakuwa mtume wala hakuwa nabii, bali Luqman alikuwa ni mtu mwema. Dhu aqlin sadidin, alikuwa na akili iliyokuwa salama, alikuwa na akili iliyokuwa bora. A'tahu Allahu alhikmata, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa Luqman hikma na busara, kama qala jalla wa ala fi kitabih, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika kitabu chake, walaqad ataina Luqmana alhikma, na hakika tumempa Luqmani hikma, na hakika tumempa Luqmani busara. Hii ni Suratu Luqman aya nambari 12. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amrahamu, alhikmatu, maana ya hikma, fi'lu ma yanbaghi, ni kufanya kile ambacho kwamba kinatakiwa kufanywa, ala alwajhi alladhi yanbaghi, katika njia ambayo kwamba inatakiwa ukifanye unachokifanya, fil waqti alladhi yanbaghi, katika wakati ambao unatakiwa ukifanye unachokifanya. Maneno haya nenda kwenye Madariju Salikin utakwenda kuyapata. Waqala rahimahullah Ibnul Qayyim vile vile amesema kwa mara nyingine, ahsanu ma qila fil hikma, maneno mazuri zaidi yaliyosemwa katika kuitafsiri hikma au busara, qaulu Mujahidin wa Malikin rahimahumullah, ni kauli ya Mujahid na Malik, Mwenyezi Mungu awarahamu wanavyuoni wawili hao. Innaha ma'rifatul haqqi, maana ya hikma ni hakika ya kuifahamu haki, ni hakika ya kuijua haki, wal amalu bihi, na baada ya kuijua haki unatakiwa uifanyie kazi ile haki baada ya kuijua. Wal isabatu fil qawli wal amali, na kuzungumza maneno yaliyokuwa ya sawa na kuyafanya matendo yaliyokuwa ya sawa. Hii ndiyo maana ya hikma. Nenda kwenye kitabu Madariju Salikin utakwenda kuyapata maneno hayo. Walhikmatu ni'matun min Allahi jalla wa ala, na hikma ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yun'imu biha ala man yasha'u min ibadihi, anamneemesha kwa kupitia hikma hiyo Mwenyezi Mungu yule anayemtaka katika waja wake. Sio kila binadamu anapewa hikma na Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kila mwanadamu hupewa busara na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu neema hii ya hikma humpa yule ambaye anayemtaka. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema aliyetukuka katika kitabu chake, yu'ti lhikmata man yashau, anampa hikma yule ambaye anayemtaka. Wa man yu'ta lhikmata, na yule ambaye atapewa na Allah hikma au busara, faqad utiya khairan kathira, hakika mtu huyo amepewa kheri ambazo ni nyingi. Wama yadhakkaru illa ulul albab, na hawezi kuwezeka na kukumbushika isipokuwa wale watu ambao waliokuwa na akili salama iliyosalimika. Tunaona hapa kwa mujibu wa Allah subhanahu wa ta'ala, hikma humpa yule ambaye anayemtaka, na ndiyo maana unaweza kumuona mzee amezeeka, lakini ikawa hana hikma katika kuongea kwake.
Katika kutenda matendo yake, katika kujumuika na watu na kuamiliana na watu, amekosa hikma mzee kama yule. Ni kwa sababu gani? Haimaanishi ya kwamba kuwa na umri mkubwa ndiyo kuwa na akili nyingi, ndiyo kuwa na hikma, ndiyo kuwa na busara. Lakini leo unaweza kumpata kijana ambaye umri wake ni mdogo, lakini akawa na mchango mzuri katika jamii kwa maneno ambayo ya busara na maneno ya hikma. Maneno yake yakaweza kuwaongoza watu, yakawatoa kwenye shida waliokuwa nayo, wakaenda mahala palipokuwa salama. Hii yote ni neema kutoka kwa Allah jalla fi'ala. Kaangalia Suratul Baqara aya 269 utayapata maneno hayo. Wa Luqmanu mtathala qaula Allahi jalla wa ala, na Luqman aliamua kulifanyia kazi neno la Allah subhanahu wa ta'ala pindi Mwenyezi Mungu aliposema yusikumullahu fi auladikum, anawahusieni kina baba Mwenyezi Mungu juu ya watoto wenu. Aya hii inahusiana na mambo ya mirathi, mambo ya kurithi wale watoto pindi baba zao wanapokuwa wamekufa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, huu ni wasia wa kurithi ambao aliutoa tangu kipindi hicho kuwahusia kina baba pindi wanapokufa na kuacha mali, ni jinsi gani watoto wao wanatakiwa kurithi mali ile ya baba yao. Kwa hiyo Luqman rahimahullah ameweza kuchukua mfano huu wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwahusia wazazi, na yeye vile vile anataka kumuhusia mwanawe. Kaangalia Suratu Nisa aya nambari 11. Fa awsa ibnahu bi'ashri wasaya, Luqman aliamua kumuhusia mtoto wake wasia aina 10, tajma'u dina wal khaira kullah, wasia ambazo zinakusanya kila aina ya mambo ya kheri na kila aina ya mambo ya dini ndani ya wasia huo.